Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na NJ mtoto wa Tanasha Donna Oketch pamoja na babake Diamond Platnumz. NJ mtoto wa Tanasha Donna Oketch pamoja na babake Diamond Platnumz. Na hapa bwana, hii ni video call ambayo Diamond Platnumz bwana alikuwa akizungumza na mtoto wake. Nadhani hapa alikuwa Marekani na mtoto yuko hapa Tanzania. So Tanasha Donna Oketch inavyoonekana ni kwamba alikuwa anazungumza na Diamond Platnumz, baadaye akampa mtoto simu azungumze na babake. Jamani, watu Diamond pamoja na Tanasha, naanza kuamini yale maneno ya Mange Kimambi kuwa ni wapo katika mapenzi, lakini ndo hivyo hivi hawataki mambo ya mitandaoni sana. Unaona bwana, wapo katika mapenzi lakini ndo hivyo hawataki mambo ya mitandaoni sana. Mange Kimambi ndo aliweza kusema hivyo. Unaona bwana. Yeah. Kwa hiyo inawezekana kweli wapo katika mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu Mange Kimambi anakwambia yeye bwana hanaga habari isiyokuwa ya kweli. Anasema oga ni swala la muda tu. Kwamba bwana anaweza akatoa leo taarifa, ile taarifa ikaja kupata uhakika miezi 10 baadaye, miezi 2 baadaye, miezi 4 baadaye, mwezi mmoja baadaye, miezi 8 baadaye. Kwa hiyo waga si mtu ambaye anatoa kitu pale pale watu wanakiamini. Mara nyingine watamuona ni muongo, lakini baadaye anakwambia kitu kinakuja kufumuka kinakuwa ukweli. Kwa hiyo hapa Diamond Platnumz alikuwa anawasiliana na mwanamke wake mzazi mwenzake Tanasha Donna Oketch, na wakapata pia kuongea na mtoto. Mtoto bwana hapa naona alikuwa akimtazama tu baba, baba akizungumza. Yakaja akasema kwamba ila Mwambino anampenda sana huyo mtoto walai mpaka raha, na amejua kufanana naye tena na tena. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Diamond Platnumz bwana inaonyesha kabisa si tu Diamond Platnumz bali familia inaonyesha kabisa kuwa bwana mtoto ambaye wanamuelewa, mtoto ambaye wanampenda, mtoto ambaye anaonekana kupendwa zaidi na zaidi ni NJ. Anapata vizuri ni NJ, lakini pia Tiffah, Nillan pamoja na Dylan. Jamani, kila siku nasema Nillan pamoja na Dylan upendo wao ni sawa. Kwa sababu tumeona reaction hata Mama Dangote kwenye birthday ya Nillan, kitu ambacho aliweza kukifanya watu wengi hawakufurahishwa nacho, cha kutomposti na kumuisha happy birthday kama ambavyo anafanyaga kwa Tiffah. Watu wanasema ingelikuwa ni Tiffah hapo ungekuwa tayari umesha posti mama, lakini kwa vile ni Nillan hautaki kabisa kumposti. Kwa hiyo maana yake ni vitu ambavyo viko wazi kwamba bwana Nillan pamoja na Dylan ni kama vile wana upendo sawa, wanapendwa sawa, yani sio sana kama kina Tiffah pamoja na NJ. Huyu akaja akasema pia kwamba hadi raha jamani, huyu ndo mtoto wake haswa, wengine wote amepigwa. Tanzania bwana, Tanzania bwana ni hatari kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba hadi raha, huyu ndo mtoto wake haswa, lakini wengine watoto wengine amepigwa. Tiffah bwana hajapigwa bwana. Tiffah hata mashabiki wanasemaga bwana Tiffah, kwa Tiffah pale ni mwanzo mwisho. Kwa Tiffah pale ni mwanzo mwisho, kwamba mtoto bwana yule Tiffah na NJ ni mwanzo mwisho, wamejua kufanana kweli na baba yao. Wamejua kufanana kweli na baba yao. Watu wanaamini hivyo kwamba sijui mtoto akifanana na baba sijui ndo anakuwa ni wa baba kweli kweli, sijui vipi, I don't know. Lakini watu wanaamini hivyo kwamba bwana Tiffah na Nillan, Tiffah na NJ ndo Diamond Platnumz ya kupigwa, lakini Nillan na Dylan sema amepigwa. Jamani, sitaki kuzungumza sana kwa sababu kuna timu zali hapo ana hasira kweli kweli. Anaweza akaja kwanza kunishambulia mimi, sijui nini. Una chuki.
Umetumwa wewe. Lakini jamani, mimi nasema kitu ambacho kipo na kinachoonekana. Kwamba sasa kama wanapendwa wote, mbona Mama Dangote hakuweza kuposti? Naona bwana, kama wanapendwa wote sawa, mbona Esma hakuweza kuposti? Kama wanapendwa wote sawa, mbona familia ilisusa birthday ya Nillan? Kwa nini kwa Tiffah wanamposti na kumuwish happy birthday? Kwa Nillan mbona wao hawaposti? Naona bwana, kwa hiyo hapo ndo kidogo inaleta shida. Timzali mnisamee kwa hilo. Yakaja akasema pia kwamba hadi kucha ni mapacha kabisa, kaika emoji ya kunyosha mikono juu, kwamba bwana Diamond Platnumz kafanana na mtoto wake mpaka kucha. Yakaja akasema hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu, kwa hivyo hapana kinachofichika kwake katika ardhi na hata mbingu. Anasema kwamba kikiwa kidogo au kikubwa, kinachoonekana na kisichoonekana. Unaona bwana, hii ni Suratul Imran. Unaona bwana, ni kutoka katika kitabu kitakatifu cha Qur'an. Yakaja akasema kwamba zingatia na kucha na mikono vile vile. Unaona bwana kwamba kucha ni za Diamond mwenyewe, of course. Kucha ni za Diamond mwenyewe. Jamaa hapa bwana wanasema mwanamke ukiwa unampenda sana mwanaume unatoa mtoto ambaye anafanana naye. Kwa hiyo hapa kiukweli Simba hapa ni alijikunja kweli kweli. Yakaja akasema pia kwamba ila Tiffah bwana anapenda sana, kwamba ila Tiffah anapendwa sana. Okay. So hapa anasema eti NJ sawa anapendwa, lakini Tiffah anapendwa sana. Yakaja akasema kwamba na yeye anakula kucha, du hatari. So watu wanaona kama kucha za mtoto zimekuwa ni fupi sana, wanahoja anakula naye kucha. Yakaja akasema hapo hajaibiwa mwaya, kwa sababu kwamba domo sasa yani ni mule mule, kwa sababu kwamba mpaka vidole vya fanana.